Kazi kwa ajili ya kupokea na kutathmini matokeo ya utafiti juu ya kiwango cha upotevu mazao ya uvuvi kilichokutanisha wadau mbalimbali wa sekta uvuvi wakitoka mikoa ya kanda ya Ziwa. Akifungua kikao hicho, Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza Balandya Elikana amesisitiza wadau kujadili utafiti huo kwa kina na kuona namna njema kupunguza upotevu unaosababisha hasara kwa wavuvi na taifa kwa ujumla.
Tuweze kujadili, tubadilishane uzoefu, lakini na changamoto ambazo zitakuwa zipo ambazo zitakuwa zimebainishwa na utafiti huu, kwa sababu tupo wadau wengi, tunaweza tukachangia namna ya kuweza kuzikabili.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu ikiwa ni pamoja na matokeo ya utafiti, Flora Luhanga aliyemwakilisha mkurugenzi mkuu wa uvuvi anaeleza juu ya changamoto zinazoikabili sekta hii kwa sasa.
Sekta ya uvuvi nchini bado inakabiliwa na changamoto ya upotevu wa mazao ya uvuvi hasa kwa zao la dagaa ambao wanavuliwa kwa wingi. Mathalani, kwa mwaka 2020, dagaa walichangia asilimia 45 ambayo ilikuwa ni kama tani 124,118 ya uzalishaji wote wa samaki kutoka Ziwa Victoria ikilinganishwa na sangara waliochangia asilimia 33.8 ya mavuno yote. Pamoja na dagaa kuvuliwa kwa wingi, dagaa hawa wamekuwa hawajachangia kwa kiwango kikubwa kinachotarajiwa katika kuinua vipato vya wananchi, hususan walioko katika mnyororo wa thamani wa zao hilo. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na upotevu wa dagaa ambao hufikia mpaka asilimia 40 na zaidi ya dagaa wanaovuliwa, especially kipindi cha mvua. Ubora hafifu wa mazao ya dagaa yanayochakatwa, ukosefu wa vifungashio bora na taarifa za kimasoko hususani masoko ya kikanda.
Kazi ya kwanza kabla ya kutatua tatizo la uharibifu wa mazao ya uvuvi ni kufanya assessment, kufanya tathmini kwamba uharibifu huo unatokea wapi hasa hasa.
Tumekuja na ni kiasi gani wanachopoteza, na hivyo kupanga mikakati ya namna gani ya kuboresha masoko kwa pamoja tutakapokuwa tuko kwenye hatua za utekelezaji.
Baadhi ya washiriki wa kikao hiki wanaona tija kwa matokeo haya, kwani yatasaidia kuboresha sekta hii inayotegemewa na Watanzania wanaozunguka Ziwa Victoria.
Dagaa ni wengi sana na watu wanaoshughulika kwenye dagaa ni wengi sana, lakini kwa sababu ya masoko hafifu na uandaaji hafifu, basi product ile nyingi inapotea, inaonekana kabisa wale watu hawafaidiki na ile shughuli. Kwa hiyo tunafanya kitu ambacho siku zote tunakuwa kama tunapiga mark time.
Hatuna store maalum kuhusu mazao ya dagaa. Pili, hatuna vyombo maalum tunapokuwa tuko ziwani tukipata shida ukichelewa kugoa kwamba ndani ya mtumbwi mle dagaa zitakuwa salama kiasi gani. Pili, hatuna bei elekezi ya kwamba bei ya dagaa sasa hivi kwa kilo inatembea hii, kila mtu anakuja na bei yake.
Utafiti huu unafadhiliwa na serikali ya Tanzania na Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO. Unalenga kupata njia bora katika kuongeza mnyororo wa thamani kwa wavuvi wa dagaa utakaosaidia kupunguza umasikini kwa jamii ya wavuvi na kuongeza pato la taifa kupitia kodi mbalimbali.